Anasemaje?
Mambo ndo yanaenda ndugu yangu, mambo yanaenda.
Eh.
Ligi naona inazidi kwenda ukingoni, yani ndio inaishia tena. Tunaweza tunasema maji ya jioni tena, jua la usiku ndio linazama hivi.
Mandala, sisi tumekuzoea kama mzee wa a few moments later.
Ndio.
Eh?
So mzee mdogo wangu ananitengenezea huyu skopi.
Eh.
Mza kunitafutia shoti, akitafuta akipata tu kanijaza kwenye mfumo.
Eh.
Ananivizia yani kwenye engo. Ya.
Kila mtu acheze mechi zake. Hii unaizungumziaje?
Mimi kauli nilishika hata muda mrefu. Ukiniambia kila mtu acheze mechi zake, Simba hawezi kuwa bingwa ligi kuu Tanzania hata siku moja. Yaani tukisema eti kila mtu ashinde mechi zake, kwa sababu sisi tukishinda, Yanga akishinda, Yanga anatuzidi pointi 2. Hata leo mimi sina furaha. Tumeshinda leo Simba. Lakini mimi siwezi kuwa na furaha. Furaha unaitoa wapi wakati Yanga kashinda? Kwa sababu Yanga akishinda, wewe ukishinda bado Yanga anakuongeza pointi.
Tumepigana mna.
Mechi ya mwisho tuseme sisi tushinde, Yanga ashinde, bado Yanga anaenda kuchukua ubingwa.
Tunakuwa tunatoka pale tunaenda na mchongo.
Mimi furaha yangu Simba ashinde, Yanga apoteze.
Hata siipandishwe.
Hiyo ndo furaha yangu. Mimi ukitaka kuona meno yangu nachekelea hivi.
Hujaipandisha? Si ndio ulikuwa na upload? Ana upload vingine.
Mandala anachekelea Simba ikiwa imeshinda, Yanga ikiwa amepoteza.
Ana upload vingine.
Haya tufanye saa leo tumeshinda, mimi ni furahi. Yanga naye kashinda, nani anafurahi?
Kwa hiyo una furaha muda huu?
Sasa furaha inaitwaje sasa?
Si mnashinda kila mtu za kwake.
Ukisema kila mtu ashinde mechi zake huwezi kuwa na furaha ndugu yangu. Mimi sitaki furaha unafiki. Maisha yangu mimi siwezi kuwa na furaha unafiki.
Kwa Mandala, ile kauli ya kusema kila mtu ashinde mechi zake, wewe kwako ulikuwa hujaipokea?
Mimi sijawahi kuiunga mkono hata siku moja na sintoiunga mkono. Ya mimi nishinde mechi, Yanga ashinde, bingwa nani wa ligi kuu anakuwa?
Yanga.
Sasa mimi nitakuwaje na furaha eti Yanga anachukua ubingwa mimi niwe na furaha? Niwe na furaha ya uongo ya unafiki. Huo unafiki huo mimi sina hata siku moja, narudia. Siwezi kuwa na furaha ikiwa Yanga imefanya nini? Imeshinda game. Siwezi, huo unafiki siwezi kuwa nao. Na
Mandala ulisema kwamba mnawategemea TRA na wewe mwenyewe ukasema utaongea na kina Chogodo wafunge.
wametuangusha. Kuna beki mmoja juzi kwa anaongea, niliona interview anazungumza, hata nyinyi mmemposti. Mwenyewe anasema kwamba msitegemee sisi tukawapa ubingwa. Au si tufanye daraja msitegemee. Na kweli tunaona leo yeye ndo kashika pale penalti. Kaonao hivi mkono kwa kumbatia mpira hivi. Kaona nao chini madi Yanga apige penalti. Si ashasema kwamba Simba msitegemee sisi kwamba nyinyi kwa mabingwa.
Yeye alisema kila mtu ajipambanie kivyake.
Ndio vile ndo kanaye mshika mpira akaushika hivi akumbatia hadi awe naye. Anamwacha eti Okello anapiga anamwangalia hivi. Kisa eti Yanga kawe bingwa.
Sasa kwa nini utegemee wengine wewe?
Haya. Kwani Yanga kamtegemea nani kwa bingwa? Kwa akili yako Yanga akichukua bingwa kamtegemea nani? Yanga kamfunga Simba? Kwa nani alompa Yanga ubingwa kama sio hizo timu ambazo tunazitegemea?
Wewe umemfunga Simba?
Maana unaposema no, tunaposema kwamba Yanga nyinyi msitegemee mtu.
Yeye kamtegemea Simba.
Basi wewe Yanga wewe umemfunga Simba.
Wewe umemfunga Yanga?
Mimi si ndio wala nasemaje, mimi simtegemei mtu, simtegemei Yanga na Yanga nitegemei mimi. Yanga anataka ubingwa kuwategemea hao wadogo na sisi tunataka ubingwa kuwategemea hao hao wadogo. Umeelewa vizuri? Unaponiambia tu usimtegemee mtu wakati wewe umewategemea watu ili uongoze ligi. Yanga anaongoza ligi kwani kamfunga Simba? Kwa hiyo kategemea hao wadogo na si hao hao wadogo na sisi tunataka hao.
Na wewe pia nakutegemea.
Sasa kwa nini kipindi yeye anawafunga hao wadogo nyinyi mlikuwa hamjawafunga mkawa sawa kwenye point?
Na hoja ya msingi Simba kosa ubingwa wala sio wadogo. Hoja ya msingi ni Mwinchui kukataa goli letu kule Zanzibar. Hii nini? Hiyo goli ingewekwa kati. Rais wa mpira ndiye akasema lile goli lingewekwa kati, Yanga angeongea nini? Ubingwa wa Yanga msimu asijisifie wao, wamsifu Mwinchui, sio wao. Yaani hata siku moja asisimame kidedea waanze kumsifia sijui Okello, si nani.
Kwa amuumia Yanga kuchukua ubingwa.
Na akichukua ubingwa, nisikilize wewe sikiliza.
Huumii?
Yanga akichukua ubingwa, wamchukua Mwinchui akamfanyia sherehe. La sivyo asingekuwa bingwa. Haya, lile goli la Selemani Mwalimu lingewekwa kati.
Kwani sare na TRA Mwinchui alikuwepo? Ya kwenu.
Mimi hujanielewa. Kuna kitu tukizungumza cha msingi. Yanga kupoteza mechi ni uzembe wa Yanga. Simba kupoteza mechi ni uzembe wa Simba. Tuangalie sasa kuna option gani nyingine Simba kaifanya au Yanga kaifanya. Simba kadhulumiwa goli, wewe niambie mechi gani Yanga alidhulumiwa goli?
Kwani mmeshinda mechi zote?
Kafanyika na marefa
Mimi hujanielewa. Kuna kuathirika.
Nini Mandala?
Yaani hoja yangu ya msingi kwa hivi.
Mandala.
Nisikize kwa makini.
Tumsikilize, tumsikilize. Ndio Mandala.
Nisikize kwa makini vijana.
Sawa, sawa, sawa.
Vijana tena. Leo bosi wasi yupo, Washafurahi vijana.
Nakwambia kila siku niache blaza. Wewe chizi. Hapa blaza huyu chizi namwambia uchizi.
Umesikia?
Mandala namwambia chizi.
Kwa hiyo mimi cha msingi ninachokiongea kwenye kupoteza game, kwenye kupoteza mechi kuna kupoteza kwa uzembe afu kuna mechi umeonewa.
Soko ongea
Umeelewa vizuri? Mechi za uzembe Yanga anazo mechi za uzembe, Simba ana mechi za uzembe.
Aziziki mwanangu. Aziziki.
Tuli kwenye mechi za kuonewa. Simba kaonewa kanyongwa goli lake kule Zanzibar. Mimi kauli nilishika hata muda mrefu. Ukiniambia kila mtu acheze mechi zake, Simba hawezi kuwa bingwa ligi kuu Tanzania hata siku moja. Yaani tukisema eti kila mtu ashinde mechi zake, kwa sababu sisi tukishinda, Yanga akishinda, Yanga anatuzidi pointi 2. Hata leo mimi sina furaha. Tumeshinda leo Simba. Lakini mimi siwezi kuwa na furaha. Furaha unaitoa wapi wakati Yanga kashinda?
Kwa sababu Yanga akishinda, wewe ukishinda, bado Yanga anakuongeza pointi.
Nimepigana na
Mechi ya mwisho tuseme sisi tushinde, Yanga ashinde, bado Yanga anaenda kuchukua ubingwa.
Tulikuwa tunatoka pale tumeenda na mchomchom.
Mimi furaha yangu Simba ashinde, Yanga apoteze.
Hata siipandishe.
Hiyo ndio furaha yangu. Mimi ukitaka kuona meno yangu nachekelea hivi, Mandala anachekelea Simba ikiwa imeshinda, Yanga kwa amepoteza.
Hujaipandisha? Si ndio wewe ulikuwa upload? Ana upload vingine. Ana upload vingine.
Haya tufanye saa leo tumeshinda, mimi nifurahi. Yanga naye kashinda, nani anafurahi?
Kwa hiyo una furaha muda huu?
Sasa furaha inaitwaje sasa?
Si mnashinda kila mtu za kwake.
Ukisema kama mtu ashinde mechi zake huwezi kuwa na furaha ndugu yangu. Mimi sitaki furaha unafiki. Maisha yangu mimi siwezi kuwa na furaha unafiki.
Kwa Mandala, ile kauli ya kusema kila mtu ashinde mechi zake, wewe kwako ulikuwa hujaipokea?
Mimi sijawahi kuiunga mkono hata siku moja na sintoiunga mkono. Ya mimi nishinde mechi, Yanga ashinde, bingwa nani wa ligi kuu anakuwa?
Yanga.
Sasa mimi nitakuwaje na furaha Yanga anachukua ubingwa, mimi niwe na furaha? Niwe na furaha ya uongo ya unafiki. Huo unafiki huo mimi sina hata siku moja, narudia. Siwezi kuwa na furaha ikiwa Yanga imefanya nini? Imeshinda game. Siwezi, huo unafiki siwezi kuwa nao. Na
Mandala ulisema kwamba mnawategemea TRA na wewe mwenyewe ukasema utaongea na kina Chogodo wafunge.
wametuangusha. Kuna beki mmoja juzi kwa wanaongea, niliona interview anazungumza, hata nyinyi mmemposti. Mwenyewe anasema kwamba msitegemee sisi tukawapa ubingwa. Au si tufanye daraja msitegemee. Na kweli tunaona leo yeye ndo kashika pale penalti. Kaonao hivi mkono kwa kumbatia mpira hivi. Kaona nao chini madi Yanga apige penalti. Si ashasema kwamba Simba msitegemee sisi kwamba nyinyi kwa mabingwa.
Yeye alisema kila mtu ajipambanie kivyake.
Ndio vile ndo kanaye mshika mpira akaushika hivi akumbatia hadi awe naye. Anamwacha eti Okello anapiga anamwangalia hivi. Kisa eti Yanga kawe bingwa.
Sasa kwa nini utegemee wengine wewe?
Haya. Kwani Yanga kamtegemea nani kwa bingwa? Kwa akili yako Yanga akichukua bingwa kamtegemea nani? Yanga kamfunga Simba? Kwa nani alompa Yanga ubingwa kama sio hizo timu ambazo tunazitegemea?
Wewe umemfunga Simba.
Maana unaposema no, tunaposema kwamba Yanga nyinyi msitegemee mtu.
Yeye kamtegemea Simba.
Basi wewe Yanga wewe umemfunga Simba.
Wewe umemfunga Yanga?
Mimi si ndio wala nasemaje, mimi simtegemei mtu, simtegemei Yanga na Yanga nitegemei mimi. Yanga anataka ubingwa kuwategemea hao wadogo na sisi tunataka ubingwa kuwategemea hao wadogo. Umeelewa vizuri? Unaponiambia tu usimtegemee mtu wakati wewe umewategemea watu ili uongoze ligi. Yanga anaongoza ligi kwani kamfunga Simba? Kwa hiyo kategemea hao wadogo na si hao wadogo na sisi tunataka wao.
Na wewe pia anakutegemea.
Sasa kwa nini kipindi yeye anawafunga hao wadogo nyinyi mlikuwa hamjawafunga mkawa sawa kwenye point?
Na hoja ya msingi Simba kosa ubingwa wala sio wadogo. Hoja ya msingi ni Mwinchui kukataa goli letu kule Zanzibar. Hii nini? Hiyo goli ingewekwa kati. Rais wa mpira ndiye akasema lile goli lingewekwa kati, Yanga angeongea nini? Ubingwa wa Yanga msimu asijisifie wao, wamsifu Mwinchui, sio wao.
Kwa
Yaani hata siku moja asisimame kidedea waanze kumsifia sijui Okello, si nani.
na hamuumii Yanga kuchukua ubingwa.
Na akichukua ubingwa, nisikilize wewe sikiliza.
Huumii.
Yanga akichukua ubingwa, wamchukua Mwinchui akamfanyia sherehe. La sivyo asingekuwa bingwa. Haya, lile goli la Selemani Mwalimu lingewekwa kati.
Kwani sare na TRA Mwinchui alikuwepo? Ya kwenu.
Mimi hujanielewa. Kuna kitu tukizungumza cha msingi. Yanga kupoteza mechi ni uzembe wa Yanga. Simba kupoteza mechi ni uzembe wa Simba. Tuangalie sasa kuna option gani nyingine Simba kaifanya au Yanga kaifanya. Simba kazulumiwa goli, wewe niambie mechi gani Yanga alidhulumiwa goli?
Kwani mmeshinda mechi zote?
Hakijafanyika na maarifa ya Simba.
Mimi hujanielewa. Kuna kuathirika.
Nini Mandala?
Yaani hoja yangu ya msingi kwa hivi.
Manara.
Nisikize kwa makini.
Tumsikilize, tumsikilize. Ndio Mandala.
Nisikize kwa makini vijana.
Sawa, sawa, sawa.
Wewe chizi, wewe chizi.
Vijana tena hao. Leo bosi wasi yupo, bosi wasi yupo.
Nakwambia kila siku niache blanka.
Washafurahi vijana.
Wewe chizi. Hapa blanka huyu chizi namwambia uchizi.
Umesikia?
Mandala namwambia uchizi.
Kwa hiyo mimi cha msingi ninachokiongea kwenye kupoteza game, kwenye kupoteza mechi kuna kupoteza kwa uzembe afu kuna mechi umeonewa.
Soko ongea vizuri chizi.
Umeelewa vizuri? Mechi za uzembe Yanga anazo mechi za uzembe, Simba ana mechi za uzembe.
Aziziki mwanangu. Aziziki.
Tuli kwenye mechi za kuonewa. Simba kaonewa kanyongwa goli lake kule Zanzibar.